Sasa utende dhambi usitende dhambi, wewe ni mwenye dhambi. Hata katoto kale kamezaliwa saa hii, hata ukaite Angelica, hata ukaite Angel, ni kamwenye dhambi. Ako kako hapa ni kabom kametegwa, katalipuka siku moja. Aka nikamukora kaka, unaona aka jambazi kaka, unaona na ni kabaya sana aka, unaonanga hii tutoto. Umeshaona mtoto akiona kalamu kwa mfuko wako anafanya nini? Na ukimkataza anafanya nini? Analia. Kwa nini? Na kalamu si yetu na yeye ni mwizi na anaiba kwa kimabavu. Na ukikataa atalia, mpaka watu wengine wanakuingilia wanakwambia si umumpatie tu kalamu. Yaani mnasaidia jambazi aninyang'anye kalamu, na hata mama anakataa kunyonyesha mtoto, kanalia, unasikia mzee, si mnyonyeshe. Si ni ya mama, anaweza mpatia akitaka, si ya huyu, huyu hakuja. Lakini kwa sababu ni kamwenye dhambi na kana dhambi, kana zi exercise. Mtoto wako anaiba sukari, anakula sukari, ukimuuliza anakataa. Nani alimfundisha wizi wa sukari na kukana akikutwa? Nani? Na hujamfundisha? Hata unamwambia hii tabia umetoa wapi? Hajatoa mahali, iko ndani. Ni kuanza sasa, haikuwa imeanza kuonekana, ndio inaonekana. Unazaliwa na dhambi. Daudi anasema nilizaliwa katika dhambi, I was born in sin. Mtoto wa nyoka ni nyoka.